Leo asubuhi kwenye muda kama wa saa 6 kwa ni mchana, amekuja askari, wamefika hapa, wakatueleza ya kwamba tunatakiwa tutoke, kwamba tuweze kuondoka eneo hili, kuna zoezi la kuvunja jiwe kutumia baruti. Baada ya hapo tukawa tumetii, akasema basi wasubirini watoto ambao wako shule, wakifika muwape chakula na mpate kuondoka. Na kweli tunamshukuru Mungu, ilivyofika ile masaa tukawa tumeondoka, na wakatuambia kwamba kama kuna uharibifu wowote utakaojitokeza watalipa gharama, ila hawakutuambia tutoe vitu vya ndani, walituambia tu kwamba tutoke, na hatimaye tukawa tumeondoka. Tuko huko katika maficho yetu, ghafla kuna simu nikaipata kutoka kwa ndugu yangu, akaniambia njoo haraka sana nyumbani, kuna uharibifu mkubwa sana umejitokeza, njoo angalau ulinde mali zako. Nikasema sawa, nikaja mbio. Bahati nzuri nikawa nimempigia mume wangu, alikuwa hapo karibu, ambapo ni Maweni tu hapo, akawa amekuja akawahi kufika, na mimi nikawahi kuja na watoto na familia yangu kufika hapa. Kwa kweli tumekuta vitu vimeharibika sana, yaani hali inasikitisha kabisa. Yaani nyumba imeharibika, vioo vimevunjika, mabati yametoboka hadi singbodi za ndani zote imetoboka, makochi yameharibika, kabati, yani hususan niseme kwamba yani ndani kuna uharibifu mbaya na mbaya. Hata leo hatujui tutalalaje. Japo wamekuja wakubwa kama wenyewe wakasema kwamba watatuletea ulinzi na pia tutajibana kwenye chumba kimoja, lakini ukiangalia kama hali ya hewa sasa hivi sio nzuri na sio rafiki sana. Unaweza kujikuta muda wote mvua ikanyesha. Ina maana ikinyesha tutaharibikiwa vitu vingi zaidi. Tutakuja kujikuta tuna hasara zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba, kama kuna uwezekano, tunaomba kabisa, kwa sababu ilikuwa ni kauli yao. Walitaja kwa mdomo yao kwamba wana uwezo kutusaidia endapo uharibifu wowote ule ukijitokeza. Ninaomba kwa haraka zaidi, yani iwezekanavyo, kabla sijapata hasara zaidi ya hivi. Ninaomba waje waweze kurekebisha mapema na watoe vile vyote vilivyoharibika, wavirudishe tena kwa hali ya usawa kama vilivyokuwa. Hatutaki malumbano, pia hatutaki kufuatiliana, tuanze kupanda na kushuka, kwanza kwenda kushtakiana hapa wala tuanze kupelekana hapa. Sitaki hicho kitu kitokee, ila naomba kama kuna wakubwa wote wanajua hili swala, na kama kuna watu ambao ni wakubwa wako chini ya hili swala ambao wanafahamu kitu hichi, nilikuwa ninaomba wajitahidi waongee na hao wakandarasi na hao watu wasimamizi wa mabarabara, wajue jinsi gani ya kutusaidia, kwa sababu mimi nina watoto, ni mama watoto wanne na mume wangu na kaka yangu yuko hapa na baadhi ya familia nyingine. Swali, nitalala nao chumba kimoja ni kitu ambacho hakiwezekani. Inatakiwa nilale vyumba tofauti.
Naitwa Juliet Faustini Zibwe. Limetuasili kwa kweli, sisi tunakosa pa kulala. Tunachohitaji zaidi watufanyie haraka kututengenezea nyumba zetu ili tuishi na watoto salama. Familia yangu ina watu, nyumba kubwa ina watu wanne, wanalala watu watano. Hii hapa tunalala watu saba. Askari walipita kutupa taarifa ya kwamba saa 9 mpaka saa 10 watalipua mawe. Walivyosema hivyo wakasema tukae mbali mita 200. Kwa hiyo tukatoka sisi na familia zetu kwenda mbali. Baada ya hapo walipolipua ndo tuliporudi nyumbani tukakuta nyumba zimeharibika, mawe yamegonga kwenye bati, mawe mengine yalidumbukia ndani ya nyumba, mwanga wote unaingia ndani. Tunapenda watusaidie ili wajue sisi tujihifadhi vipi sisi na familia yetu. Kwa hiyo tunalala tunakuwa tuna mawazo, tunajua sasa bati liko wazi, je, mvua ikitokea ikanyesha watatusaidiaje? Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba watusaidie, watujengee nyumba zetu, watuwezekee kwa kweli haraka ili tuishi kwa amani.
Kwa majina naitwa Etisada Usoni Kalebo, ni mtoto wa hapa kwenye nyumba yetu ambayo tukio limetokea, imebomoka namna hii. Sisi tulipata taarifa tangia jana kwamba wakatumia tutoke hapa, tukawa tumetoka, tukawa tumeenda Mlole. Cha ajabu tunarudi hapa nyumbani, tunakuta hali ya nyumbani sio nzuri, nyumba imebomoka bomoka, vyombo vimebomoka, yani kila kitu yani kiko ovyo ovyo. Yani nyumba kuanzia usalama wa nyumba ndani nje, vyombo vya ndani vyote vimebomoka, vimeharibika. Kwa kweli yani kila kitu kiko ovyo.
Kulikuwepo wanafanya tengeneza barabara, lakini walikuwa wanapiga baruti kwa kuvunja mawe, ndio wakavunja nyumba yangu muda wa saa 9. Sikuwepo isipokuwa baada ya kuwa umeshavunja ndio nikapigiwa simu nije kama mwenye nyumba kuangalia madhara zilizotokea kwenye mji wangu. Viko vingi, lakini nitataja baadhi. Kuna sofa tatu, kuna TV, kuna kabati na vyombo vilivyokuwa makabatini. Hakuna watu waliokuwepo. Sasa tulikuwa tumeshapewa taarifa kwamba tutoke. Sana sasa ni matengenezo ya nyumba na vitu vilivyoharibika vilipwe basi. Wameongea, wamesema watakuja kesho tufanye bajeti ya vitu vilivyoharibika. Walitoa taarifa lakini hawakutoa kwamba Fanyeje? Walituambia tu tutoke kama watu, basi zoezi liendelee. Hapana, hawakusema chochote, isipokuwa tu walitoa taarifa kwamba watu waliopo karibu na hizo nyumba watoke.